Habari gani mpenzi mtazamaji wa J5 TV, asante sana kwa kuendelea kututazama popote pale ulipo, na habari ambayo tunakuletea kutoka meza yetu ya habari hapa J5 TV ni hapa ambayo inahusiana na ziara ambayo anaendelea kuifanya mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli, ambapo katika ziara yake ametembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata za jimbo hilo. Kubwa zaidi katika ziara hiyo tulipata kufahamu kuwa jumla ya shilingi milioni 70 zimetolewa na ofisi ya mbunge wa jimbo la Segerea kwa ajili ya shughuli na miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata ya Segerea. Na tunaambiwa kuwa kati ya fedha hizo shilingi milioni 25 zilipelekwa katika shule ya msingi Maendeleo mara baada ya kupata changamoto ya kuezuliwa mapaa ya madarasa yao. Kwa upande mwingine tunaambiwa kuwa shilingi milioni 45 zimepelekwa katika shughuli ya ukarabati wa stendi ya daladala Segerea, ambapo ukarabati mkubwa umefanyika katika stendi hiyo ikiwemo uwekaji wa taa na kurahisisha shughuli za utoaji huduma ya usafiri katika stendi hiyo pamoja na kuimarisha usalama katika eneo hilo. Na ikumbukwe kuwa baada ya kutembelea stendi hiyo, mbunge Bonnah ameoneshwa kuridhishwa na ukarabati uliofanyika ikiwemo na uwekaji wa taa na kusema kuwa pindi fedha zinapotolewa na kutumika vizuri huwa inaleta hamasa zaidi kutoa katika shughuli nyingine na hatimaye kuchochea maendeleo na kutatua kero za wananchi.
Na mimi tu labda niwaambie kwamba hii sio mara ya kwanza Segerea kuwapa hela kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Mwaka jana 2020 tuliwapa milioni 25 kwa ajili ya shule. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapa hizo pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo kama tutakavyokuwa tunawapa pesa na mnazifanyia kazi haraka, ina maana sisi ndio itakuwa urahisi zaidi kufanya nini? Kutoa hela.
Mbali na mradi huo, Mheshimiwa Bonnah amekagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa barabara ya kutoka Vingunguti hadi Barakuda yenye urefu wa kilomita 2.84 huku ujenzi wake ukigharimu shilingi bilioni 6.02. Akitoa maelezo mbele ya mbunge, msimamizi wa mradi huo Mhandisi Sirilo Joseph amesema mradi huo unatekelezwa na mkandarasi Nyanza Roads Works unaotarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo hatua ya kwanza ya mradi huo imefikia asilimia 85.
Mradi huu umeanza utekelezaji wake mwezi wa 11 ambao umetekelezwa kwa awamu mbili, phase 1 na phase 2. Phase 1 umeanza mwezi wa 11 ambao mpaka saizi ipo asilimia 85 ya utekelezaji, ambayo imekuja mpaka darajani ambao ni kilomita 1.4, na saizi tumeanza utekelezaji wa phase 2 ambao tumeanzia kilomita 1.4 darajani, tutaenda mpaka Barakuda kukamilisha ujenzi. Huu ujenzi kiujumla mpaka unakamilika utagharimu jumla ya bilioni 6.02 mpaka kukamilika kwake. Na saizi hii phase 2 ambayo tumeanza hapa, mnaona tumepanga mawe, tunaweka mapaipu huko pembeni, sababu hii kipande ni kipande korofi kidogo ambacho kilikuwa kina defect ya water table. Kwa hiyo tuna apply rock fill na kuweka subsurface drain kuweza kutreat kipande ambacho kina kama mita 600, na baada hapo tutaendelea na layer nyingine juu. Kwa hiyo tunaendelea kumpush mkandarasi na tunategemea mkataba wetu au mradi ukamilike mwezi wa 10 tarehe 27. Kwa mpaka sasa hivi mkandarasi anaenda vizuri na mradi tutategemea utakamilika vizuri kama inavyotakikana.
Akihitimisha ziara hiyo katika kata ya Kipawa, mbunge Bonnah Kamoli amesema barabara ya Airport hadi VETA yenye urefu wa kilomita 1.5 itajengwa kwa kiwango cha lami, ambapo barabara hiyo itanufaika na fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kiasi cha shilingi milioni 500, ambapo ameongeza kuwa atakaa na kushauriana na wataalamu ili barabara hiyo pia iingizwe kwenye awamu ya tatu ya mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam, yani DMDP, na kutokana na umuhimu wake iwe ya mtindo wa barabara ya pete, yani ring road, kutokana na umuhimu wa barabara hiyo.
Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwakilishi wa jimbo la Segerea namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, lakini pia namshukuru pia Waziri wa TAMISEMI. Na kama mnavyoona jimbo langu lina changamoto kubwa ya barabara. Tunajitahidi ili tuweze kuondoa hizi changamoto kwa wananchi. Barabara hii itatengenezwa kwa kiwango cha lami, lakini tunaangalia kama tunataka tushauriane na wataalamu tuiweke kwenye DMDP 3 ambayo inaweza kutengenezea ring road.
Lakini kwa nyakati tofauti, madiwani wa kata za Liwiti, Kipawa, Vingunguti na Segerea hawakusita kutoa shukrani zao kwa serikali, Rais Samia na mbunge wao kupatikana kwa miradi mbalimbali ya maendeleo inaendelea kutekelezwa jimboni humo, miradi ambayo wameitaja kama kichocheo cha uchumi katika jimbo la Segerea na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Aidan Kwezi, diwani wa kata ya Kipawa. Nashukuru leo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli alikuwa na ziara kwenye kata yetu ya Kipawa, tukitembea miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya kata ya Kipawa, ambapo tulianzia kwenye barabara yetu ya Banana Kitunda, ambapo tunaendelea na ujenzi wa daraja ambao kwa ukweli umekamilika kwa asilimia kubwa. Tunashukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea pia kutuletea pesa za maendeleo ndani ya kata ya Kipawa. Lakini ukiachana na hiyo pia tumetembelea barabara ya Airport Karakata ambayo inajulikana kama Ring Road, ambayo na yenyewe tunategemea itajengwa kwa kiwango kizuri kuepusha adha wanayopata wananchi sasa hivi kwa sababu hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tunategemea hii barabara na yenyewe muda si mrefu pesa zitatoka TARURA kuweza kuikarabati kwa kiwango kizuri. Kata ya Kipawa miradi ya maendeleo inayokuja iko mingi, bado kuna ujenzi wa shule. Tuna shule mpya ya Minazi Mirefu ambayo tayari tumeshapokea milioni 200, tumejenga madarasa 10, lakini kwenye bajeti hii pia tutaletewa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya ghorofa kwenye ile shule mpya. Lakini pia shule zetu nyingine pia shule ya msingi Majani ya Chai bado tunaendelea na ujenzi wa madarasa. Kuna madarasa mawili sasa hivi yanaendelea, tulishapokea takriban milioni 50 na sasa tunasubiri kidogo iliyobaki ili kuweza kumalizia. Wakati huo huo ujenzi wa ukuta kwenye shule ya msingi Majani ya Chai na yenyewe umefikia hatua nzuri, imebakia kiasi kidogo tu ambacho muda si mrefu tutamalizia.
Naitwa Alice Mwangomo, diwani wa kata ya Liwiti. Kwanza nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, maana mradi huu awamu ya kwanza ilitengenezwa toka Scania mpaka Vingunguti, kata ya Vingunguti, lakini ametoa takriban bilioni 3 na pointi ili kufikisha mradi huu ufike kwenye kata ya Liwiti, lakini uishie hapo hapo juu ambapo ni Barakuda. Kwa sababu hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais sana. Lakini pia nimshukuru mbunge wangu wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah kwa sababu wakati wote yuko sambamba juu ya hii barabara. Kwa kweli ni kama halali, maana anapokuwa yuko bungeni muda wote anawasiliana na mimi, na mimi muda wote ninapokuwa ninaonekana tatizo juu ya hii barabara nawasiliana naye, na wakati wote akiwa ananitia nguvu na kunitia moyo mpaka hapa tulipofikia. Kama injinia alivyoongea, barabara hii itakapofika Barakuda itatusaidia sana sisi watu wa kata ya Liwiti, kwa sababu hii kwetu ndo barabara kubwa ukilinganisha barabara nyingine zote, inagusa mitaa yote minne, na kwa hiyo wakazi takriban 29,000 wanategemea hii barabara.
Lakini pia katika ziara hiyo mbunge Bonnah ameambatana pia na mhandisi wa TARURA Ilala, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omari Kumbilamoto ambaye pia ni diwani wa kata ya Vingunguti, madiwani wa kata husika pamoja na viongozi wa chama na serikali katika mitaa na kata hizo.